Kakamega kuandamana na kuomboleza wenzao waliofariki baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi kutokana na maandamano yaliyotokea siku ya Jumanne. Waandamanaji hao waliwapa heshima za mwisho waliofariki huku wakiwasuta maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwenye maandamano hayo. Akiwahutubia wanahabari baada ya kuwatembelea waathiriwa, gavana wa kaunti hii Fernandes Barasa amesema kuwa serikali itagharamia mazishi ya wenda zao na matibabu kwa wawili waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega.
For the family and friends of our dear loved ones, I want to convey my message of condolence to them and to assure them that we are going to take care, especially for our Ikolomani lady, who was one of our Mama Bogas, Caroline Shiramba. As a county, we are going to take care of the funeral expenses. And where I see it, I really want to condemn the police for using excessive force, because these are two young people who are simply demonstrating peacefully, save for the unruly guys who joined them.
Today we had a peaceful demonstration, and our aim was to go and see our victims at the morgue and who are in the hospital. But while we were protesting, the police officers came to intimidate us, they came to torment us, and we will not accept that to happen again.
Nimesimama hapa kutetea haki ya wasichana, haki ya wanawake. These police are being brutal to us. Wanatuharass na sisi hatutapenda. Tunataka rights zetu zisikizwe. The police muache kutufanya matear gas na kutunini. Sisi tunataka tu justice ifanyike kwa kina Rex and those ones wenye waliabductiwa.
Nao.